Yes, kwa majina naitwa Chef Tom Owino. Mimi ni chef hapa Dar es Salaam, chef wa kujitegemea. Na leo katika siku ya leo tumeandaa sherehe ambayo inaitwa Siku ya Wapishi Duniani, ambayo ni sherehe inafanyika dunia nzima na wapishi wote dunia nzima wanakuwa pamoja, wanajumuika pamoja, wanafanya sherehe kama siku yao ya kukumbuka kama siku ya wapishi duniani. Na leo hii katika siku ya wapishi duniani tumefanya sherehe ya kupika chakula cha mchana ambacho kilitengenezwa na machef katika mahoteli tofauti tofauti kwa ajili ya watoto ambaye walikuwa hawana nafasi ya kula chakula kizuri kimbao kimetoka kwenye hoteli ya 5 star. Na tuko hapa leo katika nyumba ya Help the Kids ambayo iko hapa maeneo ya Kunduchi, na kwa kweli watoto wamefurahia sana. Wito wangu sana sana ni kuwakumbusha mashefu wote duniani na mashefu wote nyumbani hapa Tanzania kwamba ni muhimu siku zote tuwe pamoja kama kitu kimoja, na tuwe isiwe ni siku moja tu, tuwe tunafanya hii sherehe ya kuwapatia watoto wetu nafasi ya kujifurahisha pia hao katika siku zote za maisha. Na kuna wito mmoja ambao ningependa kuifuatilia sana, ambayo ni program ambayo nimeanzisha na ningeomba kama wizara itakubali, wizara ya utalii itakubali. Program hii inaitwa Adapt a Chef, ambapo tunatarajia tukiwa na mahoteli 500, tunatarajia kwamba kila mwaka tutakuwa na uwezo wa kuchukua watoto 500 ambao wamemaliza kidato cha 4 tukawafundisha katika mahoteli za kifahari hapa Dar es Salaam na Tanzania na Afrika Mashariki. Hawa watoto wakishafundishwa watakuwa na nafasi ya kuwa wapishi bora duniani, na hiyo tayari tutakuwa tumetengeza nafasi ya kuwajengea hawa watoto nafasi ya kupata kazi ama ajira. Kwa hivyo tunasema hivi, tukiweza kutafuta watoto 500 ambaye ni yatima kila mwaka, tukimaliza miaka miwili mitano tutakuwa na at least watoto 4,000 5,000 ambaye tumefanya nini? Tumewasaidia, tumepatia fursa ya kujipatia ajira. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia mashefu wenzangu popote walipo Dar es Salaam na Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwamba tufanye hii wazo iwe wazo ya ukweli, na tuwe na uwezo wa kuwafundisha hawa watoto na kuwapatia nafasi ya ajira.
Naitwa Mary Maduru, mkufunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu Dr. Shogo Mlozi, tumekuja kumwakilisha kusherehekea siku yetu ya mashefu duniani au tunaita Chefs International Day, katika kusherehekea na kuwashukuru mashefu kwa kuwa watu wema sana ambao wamesaidia kulea wanafunzi wetu wanapokuwa kwenye mafunzo kwa vitendo. Pamoja na siku ya leo hii kusherehekea siku ya mashefu duniani, sisi ni watu wakarimu. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii kimekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya watoto. Tutakata keki na watoto kama mchango kidogo kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii kuonyesha ukarimu na kwamba tuko pamoja, na hii ni mojawapo ya majukumu yetu katika jamii, ile social responsibility. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya mashefu duniani ni pamoja na kula na watoto na jamii inayotuzunguka. Asanteni sana mashefu kwa kuwa karibu na Chuo cha Taifa cha Utalii. Asante kwa uongozi, asante Chef Tom kwa kutualika na mashefu wengine wote. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Niko na walimu wenzangu, niko na wanafunzi na chef mwenzetu hapa. Wote tumeungana kwa ajili ya siku ya leo, na karibuni Chuo cha Taifa cha Utalii. Tunazo kozi mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya upishi. Karibuni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to